Meneja, karibu tuambie maandalizi yenu kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Maandalizi yetu yako vizuri. Ukiangalia tuna siku mbili zilizopita tumeweza kucheza mchezo mgumu, mchezo muhimu wa dabi dhidi ya Baobab Queens. Kwa hiyo tunaelekea mchezo mwingine mgumu tena. Unajua sasa hivi raundi ya pili kila mtu anatafuta matokeo. Kwa hiyo maandalizi kwa upande wetu yako vizuri na wachezaji wako vizuri kwa asilimia zote kuelekea katika mchezo wa hapo kesho. Ukiangalia mzunguko wa kwanza tuliweza kupata alama moja katika uwanja wao wa nyumbani Geita Queens, na kuelekea mchezo wapo kesho wakiwa nyumbani kwetu kwa maana ya Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, tunapambana kuhakikisha tunapata matokeo, na wanafahamu wachezaji wetu kwamba ni mchezo muhimu na mchezo mgumu. Ukiangalia tuna michezo mingine mbele migumu zaidi, kwa hiyo kila mchezo tumeamini sasa hivi ni fainali, tunahakikisha kwenda kupambana na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo wachezaji wako vizuri na nashukuru Mwenyezi Mungu kuelekea katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunapata matokeo ya alama tatu dhidi ya Geita Queens.
Mashabiki ni kama walikuwa wamekata tamaa hapa katikati na mlikuwa mna hamasa labda kuwachukua mashabiki kuwaleta uwanjani kuja kuisupport timu. Una kipi cha kuambia mashabiki, na kwenye mchezo wa kesho tutegemee labda ile hamasa bado itaendelea ya mashabiki kuja uwanjani?
Kama unavyofahamu Fountain Gate Princess au Fountain Gate kwa ujumla, tuna project yetu inaitwa Agwala. Hiyo huwaga ni project maalum kwa ajili ya mashabiki zetu. Kwa hiyo kwa sisi kama Fountain Gate Princess tunahakikisha kwamba mashabiki tuko nao bega kwa bega. Mimi ni waombe tu katika kipindi hakuna mtu ambaye anapenda kupoteza alama yoyote, iwe benchi la ufundi, management au wachezaji ama mashabiki. Kwa hiyo tunapopitia nyakati zozote, mimi ni waombe tu mashabiki wawe na sisi. Hakuna mtu ambaye anapenda tuwaumize wao. Hakuna mtu ambaye anapenda kupoteza kama nilivyosema awali. Kwa hiyo wahakikishe kwamba wanakuwa na sisi katika nyakati zote. Kipindi cha huzuni, kipindi cha furaha, tulie wote tucheke kwa pamoja. Kwa hiyo mimi ni waombe, tumepitia kipindi kigumu na mimi sasa hivi niwaambie tu kwamba hizo nyakati tumeshazipita. Sasa hivi tunaelekea kupambana na kupata matokeo na kurudi katika nafasi yetu ya nafasi 4 za juu ambazo Fountain Gate Princess huwaga inakuwa. Kwa hiyo mimi niwaombe na niwatake sana, hasa katika mchezo wa kesho, tukiwa nyumbani wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa pamoja, tushangilie kwa pamoja, kwani tunaamini shabiki ni mchezaji namba 12. Wanapokuwepo uwanjani wanaongeza morali na moyo kwa wachezaji kupambana ili wakiona kwamba kuna watu wako nyuma yao. Kwa hiyo wasitupe mkono timu yao, wasipe mkono wa kushoto timu yao, wajitokeze, washangilie. Tumepoteza, tutapoteza pamoja. Tumeweza kupata matokeo, tumeshinda, tutashinda kwa pamoja. Kwa hiyo mashabiki ni waombe kwa kupitia media hizi kwamba jitokezeni hapo kesho, tushangilie kwa pamoja. Naamini tutapata matokeo kwa pamoja na tutaelekea michezo mingine inayokuja migumu, tutaenda kupata matokeo. Kwa hiyo tuwe wote kwa pamoja katika nyakati zote, ili tukipata matokeo tulie, tutakaopata matokeo yote tutalia na tutafurahi kwa pamoja. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kesho wajitokeze katika uwanja wetu wa Jamhuri tuweze kupambana na kuweza kupata matokeo ya alama tatu katika uwanja wetu wa nyumbani.